Mtazamaji wa elimu ya afya Online TV, nipo katika viwanja vya Chamwino B mkoani Morogoro ambapo uzinduzi wa wiki ya chanjo kitaifa unafanyika mahali hapa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Kauli mbiu ya wiki ya chanjo duniani inasema ya kwamba chanjo hutuweka pamoja, kapate chanjo. Nikukumbushe tu maadhimisho haya yanafanyika kuanzia tarehe 24 na kilele chake ni tarehe 30 ya mwezi April mwaka 2021. Ujumbe wa wiki hii unasema ya kwamba jamii iliyochanjwa, jamii yenye afya bora. Basi ungana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Yes. Asante.
Ndugu wananchi, kwa maana hiyo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha wiki hii ya chanjo. Leo tunaifanya hapa Morogoro, ambayo ni wiki ya tarehe 24 mpaka tarehe 30 Aprili mwaka huu 2021. Madhumuni yake kama nilivyosema ni kuhamasisha na kuelimisha jamii kuanzia watoto wa aina zote wahamasishwa na kuelimishwa kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa yanayozuilika kwa chanjo na kuepusha vifo vinavyoweza kuzuilika. Jamani, kuna vifo vingine vinazuilika. Mungu ametupa neema ya kuzuia baadhi ya vifo, lakini tumeandikiwa kufa. Ila kwa sababu ya taratibu zetu zingine za kufanya kinyume na maelekezo ya maarifa Mungu ambaye ametupa, unakuta watoto haendi kupewa chanjo. Anapokuwa haendi kupewa chanjo, unakaribisha magonjwa mengine mwilini mwake, na si ajabu hata kuyaona hujayawahi kuyaona. Ujumlisha na kuchelewa kwenda kwenye kituo cha afya, unaweza ukapoteza maisha ya mtoto huyu, ukaanza kumlilia Mungu hajakubariki, kumbe wewe mafundisho na elimu ya afya kama hivi yanakupita ama uzingatii. Mara baada ya mtoto kuzaliwa hupata chanjo za kuzuia kifua kikuu na kupooza. Huko akishazaliwa wakwambie chanjo iko wapi, wamchome mtoto wako. Ni haki yako kujua hii taarifa. Aidha, mtoto anapofikisha umri wa wiki 6 baada ya kuwa umemzaa akiwa huko kituoni akapata hiyo chanjo ya kifua kikuu na kupooza, subiri wiki zingine 6. Wiki 10 na wiki ya 14 atapata chanjo za kumkinga dhidi ya magonjwa ya kifaduro, donda koo, uti wa mgongo, pepo punda, homa ya ini, vichomi, kuhara na kupooza. Hii ni wiki ya 6 kuanzia baada ya kuzaliwa. Hiyo wiki ya 6 kuna chanjo, wiki ya 10 kuna chanjo, na wiki ya 14 kuna chanjo. Usivushe hizi wiki, hakikisha umefika. Lakini akifikisha miezi 9 na miezi 18 pia ni ratiba ya kupata chanjo ya kumkinga dhidi ya magonjwa ya surua na rubela. Kwa hiyo ni shuruti kuishika hii ratiba wewe kama mzazi. Vile vile binti sasa, binti afikishapo umri wa miaka 14 yeye atapata chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ambayo imekuwa ikiongezeka sana, na miezi 6 baadaye atapata dozi ya pili ili kukamilisha ratiba ya chanjo. Hapo unakuwa sasa na mtoto kamili. Kama ni binti, ni binti kamili sasa ana afya ya uzazi. Kama ni mtoto sasa huyu mdogo wa chini ya miaka 5, naye anakuwa amemaliza ratiba yake. Unampa graduation wewe kama mzazi ya taji la afya kwamba mwanangu, nimesimama kwa nafasi yangu kuhakikisha kwamba una afya njema katika miaka mingi aliyokupa Mungu mwenyewe. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kuwashukuru tena mkoa wa Morogoro kwa mapokezi na maandalizi mazuri ya shughuli hii, wadau wetu wa maendeleo pamoja na wananchi kwa ushiriki wenu kwa wingi kwenye wiki hii ya chanjo. Kila mwananchi ana wajibu wa kuhakikisha mtoto wake au mtoto wa jirani ambaye hajapata chanjo anaenda kupata chanjo kulingana na ratiba niliyoisema, kwani mtoto asiyepata chanjo ni hatari kwa afya yake na afya ya jamii, na ni hatari kwako wewe mwenyewe mzazi. Maana usipougua hayo magonjwa, uchumi wako wote utaishia kwenda kumuuguza huyo mtoto. Lakini anaweza kuambukizwa magonjwa mengine na kuwaambukiza wengine vile vile. Ndugu wananchi, watu wote tutumie fursa hii ya wiki ya chanjo kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili tukakamilishe ratiba, hasa kwa wale Ambao walikuwa hawajakamilisha ratiba yao ya chanjo. Mimi na watoto wangu tumekamilisha ratiba ya chanjo. Mimi kama waziri wa afya, mimi na familia yangu na watoto wangu tumekamilisha ratiba ya chanjo. Sasa wewe je? Mpira kwa kila mtu. Chanjo hutuleta pamoja, kapate chanjo. Na ujumbe wa mwaka huu ni kwamba, naurudia, jamii iliyokingwa, jamii yenye afya bora. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha kutamka kuwa sasa maadhimisho ya wiki ya chanjo kwa mwaka 2021 Tanzania yamezinduliwa rasmi hapa Morogoro. Asanteni kunisikiliza.
Sehemu hii ya chanjo, hapa kuna vitu ambavyo vinahusika kwenye utoaji wa chanjo. Kuna mabomba ya kuchomea watoto ambayo yana ujazo wake 0.5 ml, lakini pia kuna cotton wool, pamba kwa ajili ya kumchomea mtoto hapo tukimaliza kumchoma, lakini tuna vaccine carrier ambayo humu ndani tumehifadhi chanjo za aina zote. Kwa hiyo kabla ya kumchoma mama lazima umwelekeze mama, unampa chanjo gani, atapata huduma gani.
Hebu njoo kubeba. Au atalia.
Asante, naona maandalizi ya mwisho ya uchanjaji yanaendelea.
Yes. Naomba nawe.
Asante mwelezaji, mwelezaji ameeleza vizuri.
Hongera sana mama. Ni mwanao? Watoto wako ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza na umri gani?
Ana miaka 7.
Alipata chanjo zote?
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Sasa huyu binti yetu anaitwa nani?
Anaitwa Maureen.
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 Maureen, eh? Umeridhia apate chanjo na wengine wajifunze kwa ridhaa yako kama mama?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haya basi kaa hapo. Hongera sana.
Tuwasikie baadhi ya wazazi na walezi waliofika katika uwanja huu kuwaleta watoto wao, wao wamepata ujumbe gani katika uzinduzi huu wa chanjo siku ya leo. Restuta, mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi 3.
Alishapatiwa chanjo na alipatiwa akiwa na umri gani?
Alipatiwa chanjo ya kwanza akiwa na siku 11. Hii nyingine alipatiwa akiwa na siku 40. Chanjo ilitakiwa apate mbili, ya paja kushoto na kulia, ila alipata ya paja la kushoto, la kulia hakupata.
Kwa hiyo leo umemleta kwa ajili ya kupatiwa chanjo gani?
Chanjo hiyo ambayo ya paja la kulia.
Umuhimu, chanjo ina umuhimu gani?
Ina umuhimu kwa sababu inawakinga na magonjwa watoto, kwa mfano polio, donda kuu.
Ukiondoka hapa leo utaenda kuambia nini wazazi na walezi ambao hawajawaleta watoto wao kupata chanjo?
Wawalete kwenye chanjo kwa sababu zina umuhimu.
Umejifunza nini kwenye uzinduzi huu siku ya leo?
Nimejifunza kwamba chanjo zina umuhimu, ndio maana hata unaona wazazi wengi wamekuja ambao walikosa chanjo. Kwa hiyo zina umuhimu, tunazihitaji, yani kama wazazi hivyo wenye watoto tunazihitaji, zina umuhimu.
Asante sana.
Asante.
Ukirudi nyumbani utawaambia nini wazazi wengine au walezi ambao hawajafika kwenye tukio hili leo?
Tawaambia kuwa chanjo zimepatikana, wajitahidi kuwapeleka watoto, zinatukinga, zinakinga na mambo mengi.
Aya, asante sana. Mtazamaji wa Elimu ya Afya Online TV, tumefikia mwisho wa hafla ya uzinduzi wa wiki ya chanjo kitaifa iliyokuwa inafanyika hapa katika viwanja vya Chamwino B mjini Morogoro.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.